Nini ambacho nimekitayarisha asubuhi hii studio. Haya, twende, japo hujapiga.
Huduma za mseto.
Salamu.
Huduma za mseto.
Naam.
Hospitali inaitwaje?
Yeah.
Sasa wewe ulikuwa askari rafiki yangu, mambo ya sheria si unajua kwamba kuanzisha hospitali lazima kuna sheria zake?
Ndio alikuwa anasaidia watu wangu kwa kienyeji.
Hatukatai. Lakini wewe kama ulikuwa uko tayari kutoa msaada, ulikuwa ufanye usajili katika Wizara ya Afya. Ikitokea kifo huko utajibu vipi? Wagonjwa ngapi unapata kwa siku kama unatoa msaada? Na washauri wananchi kwamba wasikubali tu kwamba mtu kaeka kijumba chake anatoa huduma za afya akajifanya yeye labda daktari wakaamini kwa ajili ya kuja kupata huduma. Waangalie zile hospitali ambazo tayari wanahakikisha sahihi kwa hospitali. Kwa mfano huyu weka kijichumba, anatibu momo, anapiga shindano momo, anatia drip momo, kwamba wewe mentality yako unakuja kama mwananchi unakwenda kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hivyo
Uchafu wewe unahisi lako na kuuliza kwanza, hilo limekuzidi fence si lako wewe. Nasi unajua wewe umesoma wapi? Sha ndio ulivyofundishwa kuvaa hivi maana sha.
Nilikuja kuchukua tu dawa kama hivyo watusaidia, nilikuwa nataka ndifue lakini muda mdogo nilikuwa kimenibana na mawingu, nikaona ndo nije hapa mara moja.
Ambayo yanahatarisha afya za wananchi. Kwa hivyo bodi mimi naishukuru kwamba iko katika utendaji wake mzuri wa kazi. Kwa hivyo naomba ichukue hatua ili tukomeshe hili swala.
Unaitwa?
Juma Hassan Makame.
Bila shaka nini ambacho nimekutayarisha? Leo tuna bodi ya hospitali binafsi ambapo siku chache ambazo zimepita kulikuwa na ziara ya kuzikagua hospitali binafsi, namna ya utendaji wake, shughuli zake, na kama mlivyoona na wengine hata kusajili hawajasajili. Mimi sitaki niseme mengi, nimewakaribisha wasaidizi wa rajis wa bodi ya hospitali binafsi ambapo tunaye Shabani Seif Mohamed, lakini pia tunaye Dr. Faiza Kasim Suleiman. Habari za asubuhi.
Salamu.
Habari za wiki ya operation ya ukaguzi wa hospitali binafsi, hali ikoje?
Nashukuru. Alhamdulillah, tumefanya kazi nzuri tu. Kuna baadhi ya hospitali zimetupa mashirikiano mazuri katika kufanya kazi, lakini kama unavyojua katika kazi lazima unakuwa na constraint. Kwa hivyo tumekutana na watu ambao kidogo kutokana na mujibu wa sheria zetu tumeendesha na mbio, lazima tuseme kweli.
Dr. Faiza, kuna mesia pale uchafu umeona au?
Naam.
Sasa kutokana na hali kuna kipindupindu siku hizi na pengine wengine wanakimbia kama humo, nini tufanye wananchi?
Kwa hakika katika hali kama unaosema kipindupindu, usafi ni jambo la mwanzo kabisa. Kipindupindu kinasababishwa na hali ya uchafu na hygiene au usafi wa kimwili na usafi wa mazingira.
Pia nasaidia kwa hiyo
Kwa hivyo mazingira ambaye bodi yetu pia inazingatia mambo yote haya.
msaidizi mrajisi, tuambie kuhusiana na ziara hii na hali halisi za hospitali zetu hizi ambazo si za serikali ambazo zimo humu vichochoroni vichochoroni, mazingira. Nakumbuka moja kule mlifungua madirishani na lakini hata ile hali ya mazingira nje haikuwa nzuri. Hali zikoje na unaambiaje wananchi?
Ukweli hali inasikitisha. Kuna baadhi ya hospitali ingawaje tumezisajili na tumezipa leseni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, lakini ukweli tunajitahidi sana kutoa elimu kwa wamiliki wa hospitali binafsi. Lakini la kusikitisha ni kwamba kuna baadhi ya hospitali wamiliki nafikiri wana concentrate zaidi katika kupata kipato. Wanahisi kipato kwa wao ndio kitu ambacho kinaweza kikawasaidia, kinyume na mwanzo wanapokuja kusajili. Kwa sababu mtu anapokuja kusajili actually anazungumza kwamba lengo langu mimi ni kuhakikisha natoa huduma kwa wananchi ili niweze kusaidia wananchi. Lakini once anapoanza kupata vibali na mambo mengine yote, basi yale yote anakuwa anayakwepa. Ukweli kwa hospitali kama hiyo uliyozungumza, mazingira yake, hospitali ya Tomondo Royal ilikuwa haiko katika hali nzuri, tukapo mazingira yake nje na kusikitisha zaidi, kwa vile sisi lengo letu ni kuwashauri wamiliki. Tumefika katika hospitali ile baada ya kuiona tu gari yetu, tunasikitika sana kwamba mtu huyu alifunga milango na tukashindwa kuweza kushirikiana naye katika swala zima la kuweza kuikagua hospitali ile. Na haya huyu anatukuta katika maeneo mengi, lakini huyu ukweli alitusikitisha sana, kwa sababu sisi tukiingia katika hospitali ya binafsi hatuna lengo la kwamba kwenda kuzifunga hospitali. Lengo ni kwenda kutoa ushauri Wafanye nini ili kwa kuhakikisha zile huduma wanazitoa zinakubalika. Lakini huyu nafikiri ni mtu ambaye yeye mwenyewe alijua kwamba mimi leo labda nina makosa mengi, kiasi ambacho aliamua kufunga milango yake, na kwa hivyo sisi hatupata kujua chochote pale kutokana na hali ya hospitali ilipo.
Dr. Faiza, wengine hawajasajiliwa, tumemwona kama kijana pale anatoa huduma kwa watu. Je, sifa alikuwa nazo za kutoa huduma pamoja na kwamba pengine kuna kosa la kutokusajiliwa au kutotambuliwa kikosi sehemu yake ya kutoa matibabu?
Kwa hakika kuna changamoto nyingi ambazo tunaziona na mojawapo ndo kama hiyo. Nafikiri hii ni kesi kama sikosei ya tatu, nafikiri msaidizi mradi kesi yetu ya tatu ambayo tunakuta mtu nyumbani kwake anafungua hospitali. Sisi kwa hakika hatuna matatizo na mtu kufunga hospitali, lakini kila kitu kina sheria yake, kwa sababu tunazingatia mambo chungu mzima. Tunazingatia hali ya mazingira la kwanza, tunazingatia lile jengo lenyewe liwe na sifa muhimu, na tunazingatia kama wafanyakazi wawe na sifa, wawe wataalam, sio unamchukua mtu yoyote ambaye inatokezea pia, ndio changamoto zenyewe. Kwa hivyo haya mambo matatu makubwa tukishazingatia tukaona kama yanakubaliana na sheria zetu au regulation zetu, hapo tena yule mtu ndo anaruhusiwa kufungua. Na huyo mtu huyo ambaye ndo kafungua kwake Kwarara hiyo clinic, kwa hakika tumempa pia ushauri huo kama madhal, maana mwenyewe alisema sana kama fania anaipenda, lakini sema kama yeye kutibu haiwezekani, kwa sababu hana sifa ya kutibu. Yeye ni msaidizi muuguzi, lakini anaweza kamiliki, haina matatizo. Inatakana tu afate sheria, amfate msaidizi mradi wa bodi hospitali binafsi, kuna mwongozo fulani atampa. Kwa hivyo anaweza kufungua na yeye kama akaendesha akaajiri, lakini daktari anastahiki, muuguzi anastahiki, kama mtu wa maabara anataka, lakini wote wana vyeti ambao sisi tunavitambua.
Kuna madaktari wengine hospitali zililazimika kufungwa kwa muda kutokana na taratibu zilikuwa hazijatimia. Hili unalizungumziaje? Na sisi wananchi ambao tunapata huduma huko mitaani tunakuwa hatufahamu. Tunajua tuna mtu pengine hata akiwa anafanya kazi hospitali daktari tu, hatuzijui zile taratibu, tufanyeje na inakuwaje?
Ukweli nisema ukweli ni kwamba kama tulivyokuwa tunazungumza na wamiliki once wanapotaka kufungua hospitali kwamba ili iwe hospitali kwanza inatakiwa iwe na daktari clinical officer, awe mtu wa maabara, awe nesi ambaye anashughulikia mambo ya dressing na kuchoma shindano, aweko mtu ambaye anaweza kufanya usafi. Lakini sasa tumegundua kwamba la kusikitisha, hasa time za asubuhi, wao wenyewe walichokilalamika kwamba muda mwingi madaktari wanaowatumia ni wale wafanyakazi wanaofanya kazi katika serikali. Tunakubali ni hilo, lakini unapokuja kwa ajili ya kusema unataka kutoa huduma, ina maana wewe ujikubalishe kwamba staffing yako itakuwa imekamilika. Sasa la kusikitisha, unakwenda kufanya ukaguzi katika hospitali, unaweza ukamkuta clinical officer, yani daktari, yeye anacheza maeneo yote, anakwenda maabara kwa ajili ya kufanya
Malaria kucheck.
kuangalia malaria na mambo mengine, lakini anachoma shindano, anatoa dawa. Haya ni makosa. Sasa wagonjwa wengi wanakuwa hawaelewi kama lile ni kosa. Mgonjwa anapokuwa akakutwa na matatizo, yeye once anakwenda pale kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hivyo mtu yule yule mmoja anakwenda akampiga shindano yeye, akamtibu yeye, akampa dawa yeye, kwa hivyo riziki. Lakini mgonjwa yote ambaye yeye labda anahisi anataka kupata huduma kamili, asikubaliane na kwamba hospitali na daktari mmoja tu, hili ni kosa. Sisi hili ni kosa, lakini na mgonjwa mwenyewe aelewe. Kwa mfano sisi tunatoa mfano serikali, katika hospitali zetu za serikali, huwezi kwenda hospitali ya serikali kwa kuta daktari mmoja anashughulikia maeneo yote. Kwa hivyo hili ni kosa. Sasa mimi nakizungumza muda mwingi tu, wamiliki wanapotaka kuanzisha hizi hospitali, kwanza lazima wajue kwanza ana timu kamili. Ana timu kamili pale kwamba kila mfanyakazi anaye katika eneo lake, na asikubali kwamba yeye anakuja pale kwa ajili ya usajili, lakini once huduma zinapokuwa zishaanza kwamba yeye tena anakwenda kinyume. Kwa hivyo mimi nawashauri ndugu wananchi kwamba unapokwenda katika hospitali ukakuta daktari mmoja tu, usikubali kupata huduma, hapa hapajakamilika. Huwezi yule yule anakupiga shindano alafu tena kisha kupiga shindano unakwenda anakupa dawa. Sasa anakupa dawa wewe mwenyewe pale ushapiga shindano, kwa hivyo hata ufahamu kitu ambacho sasa hivi anakuelezea kuhusu matumizi ya dawa. Kwa hivyo nashauri wananchi kwa hospitali zozote ambazo wanakuta mfanyakazi mmoja tu, wasikubali kuweza kupata huduma katika hospitali hiyo.
Dr. Faiza, kuna hili ni baraza la madaktari.
Naam.
Hii bodi lazima inaundwa na baraza la madaktari. Hawa madaktari ambao wanafanya kazi katika hospitali hizi wanapata taaluma, wanafahamu hayo, na hizi haya aliozungumza Dr. nani Shabani hapa, wanafanya kwa makusudi au inakuwaje?
Kama nimefahamu vizuri, tunazungumzia sasa hivi ni bodi ya hospitali binafsi, lakini inashirikiana na baraza.
Ndio.
Tena baraza mbili au tatu naweza nikasema. Kuna baraza la madaktari, kuna baraza la wauguzi, na siku nyingine nafikiri ulishuhudia tunashirikiana siku nyingine na baraza la tiba asili.
Tiba asili.
Kwa hivyo hizi baraza zote na bodi ya hospitali binafsi pamoja na bodi ya madawa na vipodozi, tuko timu moja, tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi kwa bahati nzuri ni msaidizi mrajisi katika baraza la madaktari, na nafikiri ndo kwa maana tumechaguliwa na mwenzangu wanatokea baraza la wauguzi maksudi, ili tunapokwenda kwenye ukaguzi sisi ndo tuseme ndo meno wa baraza hizo mbili. Kwa hivyo inabidi tutoe elimu kwa wale wataalamu. Tunatoa elimu kila tunapokwenda, na miaka mingi kusema kweli, kila tunapokwenda tunaelimisha wamiliki, tunaelimisha madaktari wenyewe kama lazima, ili unapotaka kufanya kazi si private tu, hata serikalini lazima vyeti vyako vipitie baraza la madaktari au baraza la manasi ili kutizama kama kweli wewe ni mtaalamu, kwa sababu ishatokezea si mara moja kwenye hospitali za binafsi kuna madaktari ambaye hawana sifa, hawajaenda sasa kwenda kusomea udaktari, lakini wamefanya utapeli fulani, kwa hivyo wanatibu, wanaumiza wananchi. Kwa hivyo sisi kwa hakika ndo kazi yetu kulinda afya. Sisi Bwana Maulidi ni kama askari, tunalinda afya ya wananchi. Kwa hivyo tumekuta wana hatarisha maisha ya wananchi. Kwa hivyo kila tunapokwenda elimu, kwa sababu bodi yetu ndio inavyoitwa bodi ya ushauri. Kwa hivyo ushauri ni kitu ukiona sisi kama hivi safari tulivyofanya, tumefunga hospitali nyingi, ina maana ushauri huu tumeutoa si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, tumetoa mara. Kwa hivyo yale mambo yanajirudia, ndio maana tumefika sasa stage ya kusitisha huduma.
Huduma sasa. Labda Shukrani, kuna adhabu zozote kwa hawa pengine wanao kuepesha kufuata sheria?
Well, kweli tuna adhabu, lakini kwa sasa hivi lazima niseme kweli kwamba tuko katika marekebisho ya sheria. Unajua sheria yetu ni toka 95. Sasa hivi tuko katika mipangilio ya kuibadilisha sheria, angalau hawa watu ambao wanatoa huduma kinyume tuweze kujua tunawapa penalty. Lakini kwa yule ambaye sisi tayari tumemkuta kwa Swaibu Hussein ambaye yeye nyumba yake tu kaamua kutoa huduma, sasa hivi tuko mbioni kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria ili tuhakikishe tunakomesha swala hili.
Sisi wananchi hatufahamu nini tufanye tukitapokwenda pengine kupata huduma haziridhishi, pengine hatufahamu hayo ambayo mmeyazungumza. Wananchi tunaopata huduma humo tufanyeje? Lakini jibu kwanza Dr. Faiza ile, kisha baadaye tuwape fursa na wao wananchi wapate kuulizia maswala. Naam.
Swala zuri Bwana Maulidi. Kwa hakika sisi tunategemea ushirikiano. Kwanza tunataka wananchi waelewe kama Wizara ya Afya kuna bodi nafikiri 4 au 5. Kwa hivyo kama kuna matatizo waje Wizara ya Afya, waende bodi inayoshughulika.